Pendwa, nilivyokujuza ni kuwa itakuwa ni vizuri kama vile uliweza kuona ukiwa mfanye bodaboda, yani mfanye biashara ya bodaboda na ukaahidiwa ya kuwa utapewa gari la matatu. Haitakuwa vizuri ikiwa utafunga kazi na kuacha kuweza kuendelea na biashara yako ya bodaboda kwa sababu umeweza kuahidiwa utapewa matatu. Utaendelea na bodaboda yako ukisubiri matatu ile iweze kufika. Namaanisha nini kusema hilo? Ni kuwa ile tuliweza kuahidi ya kuwa tutakuwa na mchango wa harambee katika jengo hili, tutaweza kuendelea hivyo tarehe 29 kama vile tulivyosema. Itakuwa ni vizuri tukiendelea na mchango wetu huku tukisubiri ahadi ambazo tuliweza kupewa mahali kutoka kule juu tuzikiweza kutimia, pia itakuwa ni vizuri ili tuweze kuendelea kwa pamoja na kila mmoja aweze kuona kazi ikiwa sawasawa, maana tukiwacha hivyo mbao hizi zitaweza kuharibika na jengo hili litatuweka katika aibu ambayo haitakuwa mzuri sana, kwa sababu mipangilio ya kule juu kwenye ahadi lazima iweze kufuata utaratibu ndipo waweze kufikia ama kuwafikia yale ambayo waliweza kuahidi. Iwe ni vyema tukifunga ama kufunika mbao hizi kwa silabu ya juu, itakuwa vizuri na Mungu awabariki sana. Imekuwa vizuri katika jengo hili, nimeweza kufanikiwa kabisa kuweza kupata mmoja wa wale mainjinia ambao wamesimamia jengo hili la cathedral. Hebu tumpate hapa tuelekeze ama tuambie ni kitu gani ambacho kinastahili ama kinatakiwa. Mpendwa, utatuambia majina yako ni nani?
Eric Kisali. Eric Kisali.
Majina yako unaitwa Engineer Eric Kisali. Naona mmeweza kufanya kazi hii na hadi wa sasa bado mnang'ang'ana nayo.
Na iweze kuenda mbele.
Na ni changamoto zipi ambazo mmeweza kufikia hivi sasa?
Tunapitia changamoto ya kupata hizi mabati, pesa zimekuwa kidogo, hata chuma hazijapatikana vizuri. So tunaomba wachungaji waweke mkazo kwa wale ambao wanahubiria, watoe pesa ili jengo letu liweze kuenda mbele.
Oh.
Tusaidiwe nao hivyo.
Na naona jengo hili mmeweza kutandaza kwa kuweka, mmeweza kuweka mbao kabisa katika sehemu hii ya juu. Mmeweza kuweka mbao, mmeweza kuitandaza hadi kule mwisho. Hii nasema hivyo imemalizika.
Hizi mbao unajua ambazo zinaharibika. Walete ile mabati za kuweka juu. Tutoke zile chuma za kukimbia kuna huko tukolege hii jenge iweze kwenda mbele vizuri. So tunaomba wachungaji wakaze mkono kwa watu kwa nini hawa. Hii kazi iweze kwenda mbele vizuri.
Okay.
Tusaidie nao hivyo.
Oh. Okay, asante sana kwa muda wako. Umeyasikia mwenyewe kutoka kwa fundi mkuu ambaye anaendelea kung'ang'ana na jengo hili. Ameweza kufikisha katika kiwango hicho na hadi wa sasa bado anafanya. Wameeleza yale ambao wamesema ni kuwa itakuwa ni vyema ikiwa mbao hizo zitaweza kuwekwa silabu ya juu ama kufunikwa, na baadaye mambo mengine tuweze kusubiri kutoka katika ile ahadi yetu. Ninawaelezeni ama kuwajulisha kutoka katika kitengo cha itifaki. Mimi ni John Kitui na Mungu awabariki sana.